Gavana Elgeyo Marakwet na wajumbe wote na wakaaji wa Uasin Gishu, hamjambo. Bwana asifiwe. God is good all the time. God is good and that is his nature. Wow. Kwa majina ninaitwa Ambassador Julius Bitok. Mimi ni PS Basic Education na hapa Uasin Gishu ni nyumbani. Nimekuja hapa kwa niaba yangu na familia yangu ili tuomboleze na ndugu yetu Senator Mandago. Senator Mandago, pole kwa kupoteza gogo mama, pole kanisa, pole familia, pole majirani, pole viongozi wote, pole sisi wote kwa kupoteza mama. Ingawa huyu mama alikuwa 92 years, na kwa desturi ya Kalenjin tunasema mosin gogo. So tunasema pia, najua mlifanya juu chini kusaidia gogo kwa matibabu, lakini haikuwezekana. Lakini kwa sababu gogo amewachunga, tunashukuru Mungu kwa sababu ya gogo. Jambo la pili ni kwamba Mheshimiwa Rais amenipatia kazi ya kusimamia mambo ya elimu katika taifa letu la Kenya, na ninashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nataka kuchukua nafasi niseme kwamba katika idara ya elimu tuko na record nyingi. Kwa mambo ya budget, we are now doing 702 billion, highest in the history of Kenya. Kwa kuandika walimu, umesikia 100,000, record in the history of Kenya. Kwa mambo ya kujenga madarasa, record in the history of Kenya. Kwa mambo ya elimu tuko mbele mbele sana. The state of education in Kenya is strong. Hata juzi tumekuwa na maneno ya transition. Tumehakikisha kwamba transition was very fair, was very transparent, na as we speak now 98% ya wanafunzi ambao wamemaliza junior school wameweza kuingia senior school. Na Mheshimiwa Rais ametoa directive kwamba kila mtoto lazima aende shule. Saa hii tukiongea kuna mashule mingi haina wanafunzi, sana sana ma day school. Nataka kuambia wanafunzi bado wako nyumbani, muende shule, hamtaulizwa pesa, hautaulizwa chochote, enda shule. Nikimalizia, nataka kusema kwamba huyu Mandago tuko na historia refu kwa mambo ya uongozi. Kwa saa hii tuko na 30 years history of leadership na huyo Mheshimiwa Mandago, na naamini kwamba uko mbele kwa lapeta. Sitaki kusema kupita hapo. Mungu awabariki sana. Mniruhusu tu niite dada yangu ambaye ni PS Mary Muthoni, PS wa State Department ya Public Health. Makofi kwake jamani. Anatoka huku Nyeri County na anatoka huku Kirinyaga County na pia ni rafiki wa Senator Jackson Kiplagat Mandago. Karibu, karibu, karibu PS. Wewe unapenda huku, I think kuna kitu yako pande hii. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane kwa hewa. Chamge, chamge. Kwa majina naitwa Mary Muthoni, mimi ndio PS wa Public Health na Professional Standards kutoka kule Kirinyaga. Sijawahi.